Nitaanza kwa nukta ya kwanza muhimu, na hii ni kuelezea kwamba katika dini ya Kiislamu kuna madhehebu mbalimbali, na asili ya madhehebu kuwepo katika Uislamu na sababu zake ni nyingi. Kuna sababu za kiakida, kuna sababu za kihistoria, kuna sababu za kisiasa, kuna na sababu hata za kiuchumi. Sasa hatutaki kuingilia kila sababu moja, lakini hizi ni sababu za msingi ambazo zilizopelekea Waislamu wakagawanyika wakawa katika madhehebu. Na hizi madhehebu katika Uislamu zilikuwa nyingi. Katika vitabu vya historia zinasema kuna wakati zilifika zaidi ya 100, nyingine zikawa zimekufa kwa kufa wale waliozianzisha. Kuna madhehebu mathalan ilikuwa inaitwa madhehebu ya Ath-Thawri. Huyo Thauri alikuwa ni mwanachuoni, alianzisha madhehebu yake, watu wakawa wanamfuata, lakini baadaye alipokufa madhehebu ikafa, na nyingi nyinginezo. Sasa leo tukitazama suala hili la madhehebu, kwanza tujikumbushe neno moja. Madhhab, neno la Kiarabu linafahamisha ma dhahaba ilaihi annas. Madhhab ni ile njia walochukua watu kwenda nayo kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia walioifata ili wafikishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu neno dhahaba ni kwenda. Sasa madhhab ni njia, maendeo walioyachukua watu ili warudishe kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo madhehebu inapotajwa ni njia ambayo sisi tuifuatayo katika Uislamu itakayotufikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na madhehebu ni fikra na ijtihadi ya mwanachuoni katika kuifahamu dini. Ikiwa mwanachuoni kaanzisha madhehebu, basi ile ni fikra yake iliyotokana na ijtihadi kubwa aliyoifanya katika kuifahamu dini. Hapa tukizungumza ijtihadi si jambo jepesi. Si kila mtu ni mujtahid. Mujtahid ni mwanachuoni aliyotoa juhudi katika kujipinda akatafuta masala na vyanzo vya kisheria ili kutaka kuufahamu Uislamu. Sasa ule ufahamu wake akija akaandika kitabu akatangaza fikra zake, watu wakazifata, ile ndio inakuwa madhehebu. Kama leo tukitazama mathalan katika ndugu zetu wa Kisuni kuna madhehebu ndani ya Usuni wenyewe, kuna madhehebu ya Imam Shafi, hizi ambazo ndo maarufu. Kuna madhehebu ya Imam Malik, kuna madhehebu ya Imam Abu Hanifa, kuna madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal,